Sherehe ya harusi ya Waturkana tofauti na ya jamii zingine inafanyika kwa siku tatu tofauti, sambamba na mila, tamaduni na itikadi ya jamii ya Turkana. Mwanamume aliyekomaa na hajaoa rasmi ni sharti afanye kimila ndiposa aweze kuketi katika meza ya wazee na apate heshima na taadhima. Isitoshe, wale wote wanaotaka kuwania nyadhifa mbalimbali haswa za kisiasa sharti wawe wamefunga ndoa ya kitamaduni. Katika siku ya kwanza ya sherehe, baada ya mwanamume kumpata mchumba wake na kumtambulisha kwa wazazi wake, ni sharti familia ya mwanamume ifuatilie ukoo wa mwanamke kubainisha iwapo familia anayotoka ni nzuri, na iwapo iko sawa, mara moja mpango wa sherehe unaanza kung'oa nanga. Familia ya bwana harusi inalazimika kutafuta mahari ya kupeana kwa wakwe. Mahari hii katika jamii ya Turkana lazima ijumuishe ngamia zaidi ya 100, mbuzi na kondoo zaidi ya 200, ng'ombe na punda, bila kusahau tumbako magunia kadhaa itakayotumiwa na wazee.
If you have not conducted such a wedding, you will not sit at the tree of men. And if you sit on the tree of men, under the tree of men, you will not have a say.
Baada ya mahari kukusanywa, bwana harusi anapewa jukumu la kutia alama ngamia na ng'ombe wote ambao watatolewa kama mahari. Alama hii mara nyingi huwa ishara za herufi kuonyesha majina na ukoo wa familia. Chuma inatiwa ndani ya kaa la moto, kisha wanaume wenye nguvu hutwikwa jukumu la kukimbiza, kutia kamba na kuwaangusha chini ngamia. Baada ya hayo, chuma inatolewa motoni na ngamia anawekwa alama shingoni mwake. Chuma inafinyiliwa hadi moshi mweupe unatokea.
Na sisi tuko na alama maalum kama Katekok clan. Wakati itakapofika kwa familia ya mke, wao pia watatia alama yao.
Baada ya shughuli ya kutiwa alama kutamatika, wanyama wengine wanakusanywa. Siku inayofuata, familia ya kina msichana inaalikwa kuja kujadiliana malipo ya mahari. Wazee wa kutoka jamii ya mume na mke wanajadiliana na kuelewana jinsi mgao wa mahari utakavyolipwa. Shughuli hii inachukua siku nzima. Baada ya hapo, wanyama wote wanapeanwa na hapo mchakato wa sherehe ya harusi unaanza.
It is not a must that you must be rich in order to conduct such a wedding. In fact, it takes the understanding of the two families. Even if you have two camel or even one, or even goats alone, we have seen such a traditional weddings happening with only 5 goats.
Tofauti na harusi zingine, bwana harusi wa Turkana hawezi tangamana na bi harusi siku hiyo. Bwana harusi atakuwa na wazee wenzake wakicheza nyimbo na kuruka edong'a siku nzima, huku bi harusi akiwa kwingine na wenzake. Nyimbo zinapoendelea kuimbwa, ngamia huchinjwa na damu yake kuchanganywa na sukari ili watu wa koo hizi mbili wanywe, kuashiria utangamano na ushirikiano rasmi wa jamii hizi mbili. Baada ya siku nzima ya kucheza nyimbo, bi harusi anavishwa pete shingoni inayoitwa alagama kuonyesha ishara na umuhimu wake kwa ndoa.
Hii ni kama pete ya kwetu, na hii kama uko nayo, you are officially married. Hakuna mchezo tena.
Itaonekana kama mila, tamaduni na desturi zilizopitwa na wakati, lakini huu ni utaratibu unaofuatwa na kuzingatiwa kwa umakini na wale wote wanaotaka kuingilia maisha ya ndoa. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Turkana.